Asifiwe.
Amen.
Baada ya Jumapili iliyopita baba kutangaza pesa za miujiza, ilipita Jumatatu, Jumanne saa 11 nikiwa naenda nyumbani, nikiwa natembea hivi nikapata pesa chini, zilikuwa shilingi 20,000, noti za shilingi 10,000 kumi mbili, na kulikuwa na watu walikuwa wamenitangulia.
Kwa watu wako mbele.
Ndio, watu wawili walikuwa wamenitangulia, lakini walizificha, hawakuziona. Alafu mmoja alikuwa anatoka mbele yangu, ndiye aliyeniona nikifika nikichukua. Alinishangaa sana, akabaki amenikodolea. Yaani nilifika nikasema asante Yesu kwa kunipatia pesa. Alibaki ananishangaa.
Pokea pesa zaidi katika jina la Yesu. Haijalishi ni kwenye simu, haijalishi ni njiani. Pokea pesa. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana wote. Pokea. Aha. Congratulations. Jumapili au Jumatatu? Ilikuwa Jumanne. Aha. Dada hapo, baada ya declaration ya Jumapili,
Bwana Yesu asifiwe.
nilitumia muda mrefu sana kudeclare pesa.
Mimi baada ya ufunuo Jumapili, Jumatatu jioni nikapokea 120,000.
Haleluya.
Chapia Yesu kwa makofi mengi na vigelegele.
Aha.
Alhamisi nako nilipokuja baba tena nilipotoa ushuhuda akasema tena tupokee, nikapokea, nimepokea 2,020,000.
Nawaambiaga nguvu ya kushuhudia. Haleluya. Nawaambiaga nguvu ya kushuhudia. Unaona Mungu alimwanza na laki na nusu.
Mm.
Alivyokuwa mwaminifu akaja kushuhudia. Haleluya. Kushuhudia tu. Hajasema alitoa.
Yes.
Alijasema alitoa sadaka. Alishuhudia. Maana Yesu anasema hawakupona wote 10.
Mm-hmm.
Yule mmoja akasema walipona wote. Kenda wako wapi?
Yes.
Yesu anapenda sana mtu anapoteza. Mungu anapokutendea kitu sahihi ambacho unaweza kumjibu. Shukrani ya kwanza ni kuwaambia watu kwamba Bwana amefanya nini?
Ametenda.
Ametenda. Baada ya kushuhudia laki na nusu,
Nikapata 280,000, 2,080,000
Milioni.
Yes.
ukapata milioni 280.
80.
Message hizo hapo.
Sasa nikakuwa napokea, nilikuwa nasema nipokee nipate kumaliza nyumba ya nyumbani kwa tunajenga. Lakini ile Ijumaa nilipopokea hapa Alhamisi, Ijumaa nikapigwa na mdogo wangu, alikuwa anipigie simu, hata tulikuwa tunasoma tu darasa moja.
Mlikuwa mpigiani simu?
Tulikuwa tunasoma tu darasa moja. Lakini nafasi zilipotoka tu za jeshi akawa ameondoka, kaniacha niko chuo, hakuniaga. Sasa kile kitendo kilikuwa kimeniumiza sana. Akawa anipigie simu. Lakini nashangaa Ijumaa akanipigia simu, akaniambia naomba akaunti yako.
Hivyo hivyo tu ghafla.
Nikamuuliza naomba, nikamwambia sawa, nikamtumia tu. Baadaye nimekaa nimeshasahau kama nimemtumia. Nimekuja hapa kwenye mkesha jana Jumamosi, tunakuta 2,000,000 na
Nasema pokea pesa zipo.
Chapia Yesu kwa makofi mengi zaidi.
Haleluya. Pesa zipo. Haleluya.
Amen.
Usio unaishi maisha magumu, unasema unajua maisha ni magumu. Ni magumu kwako. Pesa dunia hii Mungu ameheshimisha pesa. Kuna watu wana pesa wajua waifanyie nini. Unajua hilo?
Amen.
Ingawaje wewe una pesa, lakini kuna watu wana pesa wajua waifanyie nini.
Ndio.
Haleluya. Uliona kwa macho yako kilichokuwa kinatokea mahali hapa. Lakini tuitangulize ibada ya kuvunja vioo ambavyo vinakusanya taarifa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Vinatengeneza monitoring spirit. Chochote unachokifanya kinakwama. Unajiuliza imekuwaje? Kwani unachoka kidogo niwe hivi, kidogo nifungue biashara kubwa, kidogo niende Ulaya, kidogo niongeze cheo, kidogo niolewe na waziri. Kwa nini vilikuwa vinakwama? Kwamba kile ulivyokuwa unaweka mkakati, taarifa zako zilikuwa zinarushwa kwenye vioo vya kichawi, na wanatuma pepo, wanafanya ibada, wanatuma pepo la kublock. Haleluya. Hayo maendeleo uliokuwa unayatarajia. Hiyo ibada tulimaliza, mnakumbuka? Lakini baada ya kuvunja na kuharibu dhana hii elimu kama imekupita una hasara. Haleluya. Baada ya kuvunja dhana, maana nimekutana na watu wengi wanasema oh, tulishavunja madhabahu, haviwezi kufanyika. Ukujua unafanya nini? Ndio maana ulivunja madhabahu lakini ikabaki vile. Haleluya. Baada ya kuvunja dhana au vifaa vya kivita vya kichawi katika ulimwengu wa roho, haleluya, tukaona kitu kingine wanachokifanya katika ulimwengu wa roho ni ibada. Wana ibada zao. Halo? Wana ibada zao. Hawatumi pepo tu, hawatumi Mungu tu. Lazima wafanye ibada maalum kwenye sehemu maalum ambayo ni madhabahu za giza. Haleluya. Na nilikwambia zipo ibada tatu. Ukifanyiwa mojawapo huko kwenye hatari. Na ibada mbaya sana ni ibada ya maagano.
Wakifanyia ibada ya maagano kwenye ulimwengu wa roho, matokeo yake inatengeneza ngome kwenye maisha yako. Strongholds. Ngome ni nini? Ngome ni tatizo ambalo ni gumu kuondoka licha ya hatua mbalimbali ambazo unakuwa umechukua kuondoa hiyo ngome. Halo? Nimekutana na watu wengi hapa wana ngome kwenye maisha yao. Haleluya. Anasema nilianzia kwa waganga vikashindikana. Nimeenda hospitalini vikashindikana. Wamenituma rufaa vimeshindikana. Nimeenda kwa wachungaji vimeshindikana. Niliamua tu basi nife. Haleluya. Yule jamaa alikuwa anatapika damu kwa hapa leo. Amekuja?
Mbona bado hajafika?
Ah.
Anakuja lakini bado hajafika.
Yule kijana nilimwonea huruma sana. Akasema nabii, nimehangaika na nimebaki maskini. Nimejaribu kila nilichoweza kujaribu. Nafikiri na kiwanja aliuza. Alijaribu lakini jinsi anavyoona ndivyo anavyozidi kutapika damu. Ameenda sio mpaka Sekretariat, ameenda Bugando, ameenda wapi, ameenda wapi, ameenda kwa waganga, waganga amewamaliza. Haleluya. Lakini tatizo liko pale pale. Hiyo ni ngome. Halo?
Yes.
Ameenda kwenye makanisa, ameombewa wapi? Haleluya. Sasa sosi mojawapo ya ngome. Hapo nielewe vizuri. Sosi mojawapo ya ngome ni pale unapokuwa umefanyiwa ibada ya maagano kwenye madhabahu za giza. Alliance nilifafanua ibada inafanyikaje. Na ibada ya maagano inakuwa katika sura gani? Haleluya. Kwamba ibada inafanyikia kwenye madhabahu. Haleluya. Wanatoa sadaka. Wanaongea maneno. Wanakuweka maagano, wanaagana na miungu dhidi yako. Wanaagana na miungu, wanakula viapo na miungu dhidi yako kwenye madhabahu za giza. Kwa hiyo inakuwepo madhabahu, haleluya, namba moja. Namba mbili, yanakuwepo maneno ambayo ni viapo, haleluya. Namba tatu, inakuwepo sadaka ambayo ndiyo payment, ndio gharama ya kumsababisha ule Mungu aje kufanya utekelezaji kwenye maisha yako. Wanaweza wakala viapo kwamba huyu asije akaolewa daima, na akithubutu kuolewa itokee 1, 2, 3. Olewa sasa tu inakuwa ngumu. Kwa nini inakuwa ngumu? Kwa sababu kuna kiapo, kuna mkataba. Agano ni nini? Maagano ni nini? Maagano ni makubaliano ya kisheria katika ulimwengu wa roho, ambapo pande mbili zinakuwa zimehusika, wale waweka maagano na miungu iliyo kwenye madhabahu. Halo?
Amen.
Tatizo la namna hiyo. Sasa Mungu unapokuja kufanya utekelezaji, labda magonjwa, labda ndoa kufarakana, labda uchumi kuwa duni, Mungu wa namna hiyo kuondoa ni kazi mpaka yatokee mafunuo, lipatikane jicho la kuona chanzo cha tatizo hilo, ndio tatizo litaondoka. Halo?
Amen.
Bwana sasa. Lakini maombi ambayo sio technical yanaweza yasisaidie katika hali kama hii. Hii ndio tatizo la watu wengi kusema tumeenda makanisani tumefeli. Sio kwamba kanisani hakuna uwezekano wa kuwafungua. Hawakujua wanaombea nini. Aliombea kichwa, lakini shida ilikuwa kichwa. Kuna suti inayosababisha kichwa kiume daima, ambayo ni maagano yaliyotolewa sadaka. Kwa hiyo Mungu ukitoka usema hapana, nishatolewa sadaka. Sadaka imekisali. Wakati huo pengine Mkristo umeleta 1000 madhabahu. Lakini tatizo linakuja, waliita makisali ya 800,000. Halo?
Amen.
Nilifafanua vizuri Jumapili. Naomba niende kwa haraka leo kwenye topic ya leo. Sasa maagano, nikwambia lazima tuangushe maagano. Na maagano huangushwa, haleluya. Maagano huangushwa kwa kuweka agano. Namba 1. Agano, njia moja ya kuangusha maagano, huangusha kwa kuweka agano. Walipokea agano la umaskini. Jamani, hivi vitu viko dhahiri, viko dhahiri. Viko dhahiri. Mimi nimekutana na familia nyingi, wanajua kuongea Kiingereza ni hatari, lakini mfukoni hakuna hata mia. Nimekutana na familia kama hiyo. Kiingereza mdomoni, watu wamesoma vizuri sana, lakini ni maskini wa mwisho. Kwa hiyo wamewekewa maagano, ndio watasoma, lakini hawatapata hela. Ndio watapata kazi, lakini wataishia kunywa pombe.
Unashangaa msomi kiasi hiki analala mtaroni, anajikojolea mtaroni kabisa, afisa kabisa wa jeshi analala mtaroni. Kuna shida hapo, na shida inaweza kuwa inaanzia mbali. Halo? Imefika mahali fulani wa Kristo lazima tujue vitu hivi kwa makini. Haleluya. Ndipo tutakapoona ukombozi wetu na ndipo tutakapoona maana ya Ukristo. Vinginevyo Ukristo utakuwa ni hadithi hivi. Unaenda kanisani ndivyo hali inavyokuwa zidi mbaya. Kanisa hilo afadhali uliache. Basi sasa kama unasema una Yesu, lakini Yesu wako anazidi kuweka msalabani, na anasema alishawekwa msalabani, anasema alikufa, alikuwa maskini ili tuwe matajiri. Neno alisema hivyo. Mbona Wakristo wanaendelea kuwa maskini? Basi hayo ni maigizo. Haleluya.
Amen.
Inawezekana kuna kitu hujajua kwenye Ukristo. Halo? Napenda niongee na Wakristo wajue vitu hivi. Nasikia Roho wa Mungu ananihimiza ni wapi Wakristo elimu hii waelewe. Haleluya.
Oh yes.
Wajue wapi wamekwama. Haleluya. Wapi kuna shida. Lakini vitu hivi vikishatanzuliwa vizuri, utatembea kwenye neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa njia mojawapo ya kuondoa maagano ya kichawi au ya kifrimasoni, haleluya, ni kuweka agano kwenye madhabahu ya nuru. Agano hili liliwekwa kwenye madhabahu ya giza. Ili uangushe agano, unaweka agano kwenye madhabahu ya nuru. Haleluya. Hii nimefafanua sana kwenye mkesha sana sana sana. Lakini nataka nije namba mbili. Lakini namba mbili, njia ya kuangusha maagano ni kufanya ibada za matendo. Kwa sababu agano wanaliweka kwa matendo. Wachawi wanatenda. Kazi yetu ni kuangusha adui shetani. Haleluya. Kazi ya kanisa ni kuangusha nguvu za giza basi. Ndio kazi yetu. Kwa hiyo lazima tujue shetani anafanya nini na kujua namna ya kuangusha kazi zake. Uko mahali hapa? Naomba unipungie mkono kama uko pamoja na mimi. Haleluya. Kazi ya kanisa ni kuangusha kazi za shetani. Full stop, ndio ajenda yetu. Ndio ajenda yetu. Kama kuna kanisa linasema kazi yao sio kuangusha shetani, sasa maana yake ni Yesu alikufa ili kuangusha adui. Bwana sasa. Na shetani akishaanguka, Yesu hana shida. Yesu yeye alishatoa baraka zote. Dunia imesheheni utajiri mkubwa. Haleluya. Dunia imesheheni utajiri, lakini utauchukuaje? Umefungwa, umetekwa mateka. Haleluya. Njia nyingine ya kuangusha maagano ya kichawi, ya Freemason, ya giza, ya mizimu, ambayo watu wanaweza kuwa waliagana kinyume dhidi yako bila wewe kujua. Maana wewe unategemea watakuja wakutaarifu. Haiko hivyo. Haleluya. Ni kufanya ibada za matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani bila matendo inakufa.
Imekufa.
Yakobo anasema ukiwa na imani lakini usio kwenye matendo ni sawa sana mtu anayejiangalia kwenye kioo alafu baada ya muda mfupi akajisahau sura yake inafananaje. Leo nimeshuhudia matendo yakitoa matokeo makubwa. Hata na wewe nafikiri umekuwa ukiona matokeo yalivyokuwa yakifanyika baada ya kufanya ibada za matendo. Na leo tunaenda kufanya ibada ya matendo. Kama Mungu atakunusuru ukawepo dakika chache zijazo, haleluya, utashuhudia shetani anavyohangaishwa na ibada hii ya matendo. Utashuhudia kwa macho yako. Si utakuwepo eh? Dakika chache zijazo utakuwepo. Utashuhudia kwa jicho lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Yes.
Leo nataka nikueleze kwa kifupi sana ibada ya kuangusha maagano ya kichawi, haleluya, ya kifrimasoni, haleluya, na mizimu kwa kutumia chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunaenda kufanya ibada ya chumvi. Chumvi hizi siku hizi zina kwa kasi mtaani. Haleluya. Ibada za chumvi sio sahihi, haziruhusiwi na Mungu, la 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 la. Yaani nafikiri sikia hivi. Lakini ndugu zangu, hatufanyi kitu kinyume na neno la Mungu.
Oh yes.
Haleluya. Tunaenda kufanya ibada ya chumvi na utaona chumvi jinsi gani Mungu alivyoipatia upako na uwezo. Chumvi imetoka wapi? Chumvi imetengenezwa na Mungu direct. Chumvi haifatuliwi kiwandani. Unajua hiyo?
Chumvi haitengenezwi na mwanadamu. Chumvi ni kitu ambacho Mungu amekitengeneza, ambacho mimi na wewe kwetu ni ministry, ni kitu ambacho tunajiuliza, hata wanasayansi hawajaelewa vizuri vizuri chumvi inatokana na nini. Haleluya. Maana wanasema ni sodium plus chlorine. Lakini sodium wewe imetoka wapi? Wanasayansi tunaona sana wanasema sodium bwana, unajua inatoka kwenye weathering, hali ya hewa, vitu vinavyopatikana patikana, sodium inatokea. Haleluya. Alafu inaungana na chlorine inatengeneza sodium chloride, tunapata chumvi. Haleluya. Lakini naona kama bado hatujafika mbali. Hiyo particles hiyo ion imetoka wapi? Mwisho wa siku najua kwamba imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Huyo Mungu ndiye anasababisha hivi vitu vikutane, hizi element mbili zikutane, zitengeneze chumvi. Na chumvi hupatikana wapi? Chumvi mara nyingi zinapatikana kwenye maziwa au mabahari, ambako unajua ushasikia ziwa la chumvi. Yaani maji yanapoyeyuka kwenye kuta za bahari hizo, uwepo mabonge makubwa ambayo huenda wanapokonyoa wanakutana na chumvi za mawe. Wanaenda wanatoa tu, wanatoa tu, wanatoa tu. Haleluya. Zipo nchi kama tatu ambazo zinatengeneza hiyo chumvi kwa wingi. Na kwa hiyo ukitoa yale mawe, yale mabonge ya mawe. Haleluya. Sodium na chloride zinapokuwa zimechanganyika inatengeneza big bond. Haleluya. Ambayo inakuwa kama mwamba. Kwa hiyo wanaenda wanamegua pa pa pa. Ndio hayo sana tunachukua kama chumvi ya mawe. Na nitakuuliza kwa nini tunatumia chumvi ya mawe kwenye upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Yesu anasema kusoma Marko sura ya 9 mstari wa 49 hadi 50.
Marko sura ya 9.
Yesu anatusisitiza, anasema wanangu, pamoja na mambo mengine, haleluya, tumia chumvi.
Sura ya 9 mstari wa 49. Neno la Mungu linasema, kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Halo. Haleluya. Watu sio wana wa kinabii hawa, sio wana kinabii na wazoea. Ah, baridi. Mimi mna hali ya hewa ina nani? Mimi huwa niko kinyume na hali ya hewa. Haleluya. Ukitaka kushinda dunia hii uwe kinyume na hali ya hewa isikuamulie.
Oh, yes.
Haleluya. Hali ya hewa isikufanyie maamuzi. Haleluya. Sikia Yesu anachokisema.
Marko 9:49. Neno la Mungu linasema,
Yaani tumekaa kama watu wa dini. Kwenye dini unakuta wamekuwa. Akitoka hapo, hey, night club. Yaani huko hivi heshima zote kweli kweli. Haleluya. Sisi hapa kwenye makanisa ya kinabii tunachangamka, maana malaika wanapenda uso nao. Najifunza kwa Gabriel. Kila Gabriel alikuwa anampelekea habari, alikuwa anaenda kwa bashasha Gabriel. Nakumbuka alipofika kwa Gideon alimwambiaje? Oh, shujaa wa Mungu. Haleluya. Nakumbuka alifika kwa Kornelio. Oh, Kornelio upendwaye. Haleluya. Nakumbuka alifika kwa Daniel. Malaika wakati. Watu wenye mapepo ndio wanataka hivyo. Haleluya. Sikia Yesu anachosema.
Marko 9:49. Neno la Mungu linasema, kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Mpaka 50. Ndio. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Chumvi ni njema.
Huyo, hayo ni maneno ya Yesu. Marko, tunaposema injili ya Marko ni mitume. Marko alikuwa ni mtume wa Yesu aliyeandika habari za Yesu. Alikuwa ananukuu Yesu alikuwa anaongea. Haleluya. Yesu anasema hivi, halo, ili uwe salama. Ili uwe salama. Haleluya. Kila anasema kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Uko na Biblia?
Chumvi ni njema.
Anakwambia chumvi ni njema.
Lakini chumvi ikiwa si chumvi tena.
Na naweza kukufafanulia kwa nini chumvi ni njema. Naweza kuingia kwenye sayansi na kuambia kwa nini chumvi ni njema. Haleluya. Kwa sababu chumvi, na nashindwa kutumia neno kwa Kiswahili element sijui ni nini. Ni kitu ambacho, haleluya, sio asidi wala sio alkaline. Katikati. Kitu kinashangaza sana. Haleluya. Unajua asidi huua vitu. Asidi ni poison. Sasa sio poison wala sio, viko katikati. Kwa hiyo ukipeleka kwenye kuwa kwenye poison inafanya poison, kwa sababu chlorine ni acidic, sodium ni alkaline. Halo? Kwa hiyo ukipeleka kwenye kutakasa, kutunza, kusafisha, kufanya vitu vizuri itafanya. Ukipeleka kwenye kukausha vitu itafanya, kwa sababu ina vitu viwili kwa wakati mmoja na vyote vimebalance tayari.
Shangilie Yesu kwa makofi mengi.
Ni element ya ajabu. Ni compound ya ajabu. Hello?
Amen.
Compound ya ajabu. Ina vitu viwili kwa wakati mmoja. Yesu anasema chumvi ni njema.
Lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtatia nini ikolee?
Mtatia nini ikolee?
Muwe na chumvi ndani yenu.
Yesu anasema muwe na chumvi ndani mwenu.
Mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Mkae kwa amani ninyi kwa ninyi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia maelekezo ya Yesu anasema muwe na chumvi ndani mwenu. Mimi nataka ukiona maisha yanakuwa mabaya mabaya, legelege, chumvi imepungua ndani mwako. Halo?
Amen.
Wewe una vyeti vizuri, unaenda kwenye interview, form 4 anachukuliwa, wewe degree unabaki. Chumvi baba imepungua. Halo? Unaenda kulima shamba, wenzako wanavuna, majirani wako wote wanavuna, wewe unaambulia debe moja. Chumvi imepungua ndani mwako. Kila tatizo linalotokea kazini ni wewe. Halo?
Yes.
Kila tatizo linalotokea kazini ni chumvi imepungua. Watoto wako hata ukuzaa hakuna anayekutumia hata 10,000. Ni baba yao, ni mama yao. Unashangaa. Huyu mtoto mimi si ndio nilikopa hela nikamsomesha shule. Chumvi imepungua. Leo naenda kuongezea kachumvi kidogo. Baada ya kachumvi utaanza kusema I say mambo sio kama zamani.
Amina.
Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikueleze ujue ibada tunaenda kuifanya. Naomba nikueleze ujue ibada. Maana wengine wanasema sisi tukanyage chumvi tuondoke. Usifanye kitu ambacho hujui. Hiyo sitaki nini? Unajua mimi napenda wakati mwingine niko na mimi bado najifunza kama wewe niko chini ya mtumishi. Watumishi wa namna hiyo wasio watapenda. Biblia inasema, inasemaje? Tulia unieleze vizuri. Nielewe point. Biblia inasema utakuwa kichwa na utakuwa mkia, utamiliki. Ndio sawa, lakini nieleze na mikije ni mtumishi. Inakuwaje kichwa ninacho tayari. Sasa kichwa kingine nakuwa na vichwa viwili au? Ningependa niwe na watoto wa namna hiyo. Haleluya. Jifunze uelewe ili ukitoka hapa baada ya zoezi unaweza hata kwa practice ukiwa nyumbani kwako unajua unafanya nini. Haleluya. Sasa ukija na haraka haraka utakanyaga chumvi, utanipa sadaka, utaondoka. Haleluya.
Amen.
Kwenye imani lazima ujue unachokifanya. Kwenye mkesha nimeongea sana hii, wale kwenye mkesha. Afadhali uelewe kuliko kuomba sana. Afadhali unauelewa sana kuliko maombi mengi. Maana unaweza kuomba sana, unaomba hewa. Halo?
Amen.
Wananitafuta lakini si katika Yesu mwenyewe anasema, wananitafuta lakini sio katika maarifa. Unaona? Kuna muuliza Roho wa Mungu kwamba chumvi ni nini? Chumvi ni nini? Hasa chumvi ni nini? Ukijua chumvi ni nini? Chumvi ni kitu ambacho kimetunza uwezo wa Mungu. Chumvi kimetunza uwezo wa Mungu. Halo? Kwa hiyo unaweza kuwa unaomba, kuna majibu yako kwenye chumvi. Hey, Mungu anasema tayari kuna vitu nishaviweka kwenye chumvi. Na chumvi hii nimeiumba mimi. Halo? Chumvi. Ndani ya chumvi kuna uwezo wa Mungu. Halo? Ambao hujawekwa na mwanadamu. Ndani ya chumvi kuna uwezo wa kukausha vitu. Ukimwaga chumvi kwenye mmea, mmea unakauka. Nani aliweka uwezo huo ndani ya chumvi? Halo? Bwana sasa. Chumvi ukausha na kupukutisha vitu. Chumvi na uwezo wa kutunza vitu vilivyoelekea kuoza vikaishi salama. Kabla ya teknolojia ya friji, nyama ilikuwa ikitunzwa kwa chumvi. Samaki ilikuwa zinatunzwa kwa chumvi miaka mingi, ziko vizuri. Nani aliweka uwezo huo? Mpaka leo. Haleluya. Mpaka leo. Sasa hivi watu wanaweka maagano kwa kutumia chumvi. Ukitaka uweke agano, agano lako lisivunjwe na mtu yeyote, unatumia chumvi.
Nimekupa hiyo siri. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Daudi. Daudi ufalme wake haukuanguka. Halo? Unaweza kuhangaika kutafuta pesa na maaskari na nini? Siri moja hapo iliyofanya ufalme wa Daudi usianguke. Daudi aliweka na Mungu agano la ufalme kwa kutumia chumvi. Halo? Kwa hiyo ukipata maarifa haya unaweza kufanya vitu vikubwa sana. Na watu wakasema, imekuwaje wewe? Mungu kuna vitu ameweka kwenye chumvi, uwezo fulani ameweka kwenye chumvi. Hebu soma nani? Nyakati wa pili sura ya 13 mstari wa 5. Tuone kwambie kidogo habari za Daudi kuhusu chumvi. Wewe? Nyakati wa pili sura ya 13 mstari wa 5. Na wewe nitafutie, umepata?
Neno la Mungu.
Na wewe nitafutie Hesabu 18:19.
Mambo ya Nyakati.
Moja Hesabu.
Mambo ya Nyakati wa pili 13 mstari wa 5. Je, haikuwapasa kujua kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na wanaye kwa agano la chumvi?
Mungu mwenyewe alitumia chumvi kuhakikisha ufalme wa Daudi hauanguki. Uko mahali hapa? Anasema je, hamjui kwamba Mungu alimpa Daudi ufalme wa milele yeye na kizazi chake? Yaani ina maana Daudi, Mungu alichoagana na Daudi, Daudi akifa hata mtoto wake awe ufalme usiende kwingine, mpaka Yesu amezaliwa kwenye nyumba ya nani? Na ndio maana tunamuita Yesu mwana wa nani? Wakati ni miaka mingi Daudi alishakufa miaka mingi, sasa anakuwaje mwana wa Daudi? Mungu aliweka agano na Daudi kwamba mfalme yeyote atakayezaliwa atatoka ili ufalme usianguke. Mungu aliingia agano na Daudi la ufalme kwa kutumia. Rudi hapo hilo neno. Soma kama umeshalipoteza.
Hesabu.
Haya, soma Hesabu. Umepata? Sikiliza neno vizuri. Nyakati wa pili 13:15.
Mambo ya Nyakati wa pili neno nasema, je, haikuwapasa kujua kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na wanawe kwa agano la chumvi?
Hello. Kwa agano la chumvi. Hii Mungu akajua kwenye chumvi aliweka nini. Haleluya. Wakati anamsimika Daudi awe mfalme daima milele na milele, agano hilo Mungu alilifanya kwa chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini leo watu wote ambao kama unahitaji kufanya kitu ambacho nasema hiki kisianguke milele, Mungu tunawaambia siri hata wasikilize. Ili kisianguke milele, tumia chumvi. Ilikuwa ni siri ya Daudi. Daudi vita ilikuwa inazuka, anapiga, haijalishi ni wangapi. Haleluya. Ukisoma habari za Daudi zinatisha sana. Lakini ili ufalme wake usianguke, Mungu alifunga ufalme wake kwa chumvi. Haleluya. Kwa sababu chumvi ina kazi moja ya preservation, kazi ya utunzaji. Kitu kilichotunzwa kwa chumvi hakiharibiki. Ndoa, mkataba wa ndoa uliofanyika kwa chumvi. Nyie kina mama mnasema ndoa yangu, ndoa yangu. Kuna maarifa hauna? Kuna maarifa? Ha? Kuna baba? Kuna maarifa hauna? Haleluya. Ndoa ni mkataba. Mkataba wa ndoa ambaye usema huyu ni wangu wa kufa na kuzikana. Tumia chumvi baba. Tumia chumvi mama. Hiyo ndoa itavunjika, mtaanguka, mtainuka, mpo. Zitakuja, mtakuwa kama mtu wa Lebanoni. Utapigwa na upepo, utafanya, mko pamoja, maana kuna agano la chumvi. Hesabu 18:19.
Hesabu 18:19. Neno la Mungu inasema, Sadaka zote za kuinuliwa za vitu vitakatifu wana wa Israeli wavisogezavyo kwa Bwana, nimekupa wewe na wanao na binti zako pamoja nawe. Ni haki yenu ya milele, ni agano la chumvi la milele mbele za Bwana kwa ajili yako.
Haleluya. Mungu huyo ni Mungu anaongea, ni agano la chumvi. Kwa hiyo Mungu akitaka umilele anatumia chumvi. Mungu mwenyewe katika maarifa yake yote, maka anajua wakati anatengeneza chumvi aliweka nini. Unaona anaweka agano na makasisi. Anasema sadaka zote zitolewazo zitakuwa ni za kwenu milele. Haleluya. Nimeweka agano hili kwa chumvi. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka shule yako isiishie njiani? Tumia chumvi. Unataka ndoa yako isiishie njiani? Tumia chumvi. Unataka biashara yako isiishie njiani? Tumia chumvi. Ndio maana nakwambia jamani, lazima ujitofautishe wewe ni mtoto wa Haleluya. Lakini chumvi, kwa nini chumvi watu wanaweka maagano kwa kutumia chumvi? Kwa sababu chumvi ina uwezo. Mungu aliweka ndani ya chumvi uwezo wa preservation, uwezo wa kutunza vitu visiharibike, visipukutike. Haleluya. Ingawaje yenyewe inapukutisha. Nimekwambia imetengenezwa na element mbili. Haleluya. Acid na alkali. Aha. Okay. Lakini chumvi, kazi ya chumvi nyingine hupukutisha na kukausha, ukausha na kupukutisha vitu vibaya. Tunaposema inakausha, inaweza kukausha wadudu, mapepo, majini. Halo. Siku moja leo Mungu aliniambia, mwanzoni kabisa naanza kunipa mafunuo ya chumvi, kwa sababu kila siku huwa ananiongezea mafunuo ya chumvi. Haleluya. Chumvi imeua wachawi wengi. Chumvi hiyo unayoiona. Hujaelewa vizuri. Siku moja aliniambia, wakati anaanza kabisa mwanzoni ananipa ufunuo wa chumvi. Akasema chukua chumvi, tafuta mnyoo, vile chambo, inaitwa chambo, vile anavyotegea samaki. Nenda ukamiminie chumvi kidogo. Nilienda nikajaribu nikaweka jiwe la chumvi kale kapakiti kwa chumvi kwenye nani. Yule chambo alikatika katika hapa hapo akawa. Na damu ndio ilianza kutoka. Nilishangaa kumbe na chambo ana damu. Kama unabisha nenda ujaribu kutoka hapo. Akasema unaona alichokifanya chumvi kwenye chambo. Hicho chumvi anachokifanya kwenye mapepo. Halo? Chumvi hupukutisha na ukausha na kupukutisha vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka hapo wewe tafuta chambo umiminie chumvi hiyo kidogo hivi. Na hasa kama ni ya upako ni hatari zaidi. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo huo nani aliuweka kwenye chumvi? Nani aliuweka? Mungu. Chumvi haitengenezwi kiwandani. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo huo aliuweka Mungu. Kwa haraka haraka tu. Lakini hebu nisomee Ezekiel 16:4. Kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka ili ni wewe ukanyaga chumvi. Ezekiel 16:4.
Ezekiel 16:4.
Sikia Ezekiel nabii wa Mungu anachosema kuhusu chumvi.
Neno la Mungu linasema, na katika habari za kuzaliwa kwako.
Neno la Mungu linasema, Halo? Mungu anamuuliza Ezekiel, shida yako iko wapi Ezekiel? Shida yako iko wapi? Mbona kila kitu nimekifanya duniani kipo vizuri? Shida yako iko wapi? Una shida gani wewe nabii?
Na katika habari za kuzaliwa kwako.
Kanisa dogo mpo? Wenzenu mmeenda wapi? Mbona vishi viko wenyewe? Wameenda wapi? Mvua. Katika
anasema, na katika habari za kuzaliwa kwako.
Ndiyo.
Siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukuliwa katika siku ile uliyozaliwa.
Halo. Anamwambia ukuhurumiwa hata kitovu chako hakukutiwa chumvi ulipozaliwa.
Ulipaswa uwe mtu wa kuhurumia, kitovu chako akitie chumvi wakati umezaliwa. Hello? Amen. Umesoma hapa hapo hilo neno ulitunza kwenye akili yako. Alafu tusome neno moja Yesu anachokisema. So tafuta Wakolosai. Hilo neno usiliache kwanza, nikupe hili neno kidogo. Alafu unganisha na Yesu anachokisema hapo. Wakolosai 4:6.
Wakolosai 4:6 anasema maneno yenu yawe na neema siku zote.
Maneno yenu yawe na neema siku zote.
Yakikolea munyu.
Yakikolezwa munyu. Unajua maana ya munyu? Ni chumvi, ni Kiswahili kingine, lakini kina maana zaidi. Huyu amekula munyu, maana yake ameishi miaka mingi. Chumvi inahusiana na umilele. Amekula chumvi, maana yake ameishi, ni mzee sana. Hata Waswahili wanasema, hata nyinyi Waswahili mnasema hivi mbali ya Biblia. Anasema maneno yenu.
Maneno yenu yawe na neema siku zote.
Maneno yenu yawe na neema mbele za watu. Usiongee maneno kwa kuwakaraisha watu. Yawe na neema siku zote. Yatakuwaje na neema?
Yakikolea munyu.
Yakikolezwa na munyu. Yawe na chumvi. Let your words be with salt. Haleluya. Ili maneno yako yawe na chumvi, ulipaswa utiwe chumvi kwenye kitovu chako ulipozaliwa. Lakini wao walikufunga kamba nyeusi. Ndio shida zilikoanzia. Halo? Unapoona shida kazini, ni kamba nyeusi iliyofungwa kwenye kitovu chako mwanzoni. Ni agano liliingia la giza. Giza siku zote ina uharibifu. Halo? Mkristo unanisikiza vizuri? Hello? Yes. Sasa ndio tumeelewa chumvi na nini, tunaenda kuvunja maagano. Haleluya. Nimekwambia kati ya vitu vinavyohangaisha watu duniani, vinavyosababisha ngome katika maisha yao ni maagano. Maagano ni ibada maalum ambayo mtu amewekewa kwenye madhabahu ya giza. Haleluya. Na hayo maagano yamefanyika kati ya wachawi na miungu, na miungu inafanya utekelezaji kwenye maisha yako. Sasa tunaenda kuangusha hayo maagano kwa kutumia nini? Chumvi. Kazi ya chumvi inaua na inauisha. Ina sehemu mbili. Kwa hiyo inategemea chumvi unayotumia. Ina sodium, ina chlorine. Chlorine yes. Hii ni alkaline. Alkaline si kwa Kiswahili tunahitaji. Ni vitu ambavyo havina sumu, havina asidi. Halo? Inatengeneza, inauisha. Sasa chumvi pia inatumika kuangusha maagano ya giza. Halo? Inatumika kuangusha maagano ya giza. Ni kifaa cha kiroho, ni kifaa ambacho ni silaha ambayo tunaweza kuitumia kuangusha maagano. Na nataka nikupe mfano kwenye Biblia ambao lilikuwepo agano moja ambalo liliwasumbua wana wa Israeli, ambalo liliweka mtumishi wa Mungu kwa hasira. Mtumishi wa Mungu alipata hasira wakati fulani, akaweka agano. Wana wa Israeli walitabika. Unakumbuka wakati Elisha anarusha chumvi kwenye maji? Unajua nini kilikuwa kimetokea mpaka maji yakawa na shida? Nafikiri hujui. Na Isa hujui. Ilikuwa ni agano lilikuwa ameliweka mtumishi wa Mungu miaka 530 ilikuwa imepita. Wakati Joshua anawapeleka wana wa Israeli. Halo? Wakati Joshua anawapeleka wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi. Wakati wanaenda, kwanza walikutana na kizuizi cha kwanza, bahari ya Shamu. Mungu akasaidia wakaivuka. Musa akafa, alikuwa ataita wao. Haleluya. Wakaendelea kusafiri. Wanadhani hapa sasa mambo ya maji wameachana nayo, wanakutana na Jordan. Ah, jamani. Ikatokea neema, Jordan wakaivuka. Wameshavuka. Wanataka sasa, wanasema nchi ni ile, nchi ya ahadi, nchi ya neema. Wanakuta hiyo nchi imezungushwa na ukuta mgumu. Yoshua akakasirika sana. Nakumbuka mpaka alisimamisha jua. Haleluya. Akakasirika sana. Sasa bado vizuizi. Ndio hiyo wakafanya nini?
Wakazunguka ule ukuta mara sita, siku ya saba ukaanguka. Mnakumbuka? Ule ukuta ulivyoanguka, Yoshua akasema, kwa kuwa ukuta umetuhangaisha, atakayejenga ukuta tena, atakayejenga misingi yake, angalia, anza kuweka viapo, mkataba ni viapo. Halo, atakayejenga tena hizi misingi na kuta hizi, akianza kujenga msingi afiwe na mtoto wake wa kwanza, akiamsha kuta afiwe na mtoto wake wa mwisho. Yoshua akamaliza. Maisha yakaendelea bila kuta kujengwa. Joshua akafa, watu wa mafalme wakaja wakafa. Baadaye akaibuka mtu mmoja akaanza kujenga ule ukuta. Wakati anaweka msingi, nitakuonyesha kwenye Biblia, hata anaweka msingi, mtoto wake wa kwanza akafa. Sawa sawa na maneno ya Joshua miaka 530 iliyopita. Angalia, wewe unasema nani ameniwekea agano? Wanaweza kuwa wameweka wazee wako maagano na miungu ikawa inakutesa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijaribu kuinua kuta, mtoto wake wa mwisho akafa. Lakini hakujua shida ni nini. Haleluya. Hawakujua kwamba alivyomaliza kufanya hivyo kujenga ule ukuta pamoja na mtoto wake kufa. Haleluya. Mungu, ile laana sasa ikainuka, kile kiapo, ile agano alikuwa ameliweka Joshua. Maji yakachafuka. Kila alikuwa anakunywa maji, anazaa mtoto kipofu, anakuwa kilema, uchumi unalemaa, mambo yakaharibika. Mpaka wakamwendea Elisha nabii. Ndio akasema, nabii, nchi kama unavyoona ni tambarare ni nzuri, Israeli unavyojua, Yeriko ni nzuri sana. Lakini maji yake watu wakitumia uzaa mapooza. Sisi tunakuwa maskini kwa sababu ya maji. Tukianywa tunakuwa na vipelepele, tunazaa watoto mataira. Yoshua alivyoingia rohoni akaona agano la Joshua. Elisha alivyoingia rohoni akaona agano la nani? La Joshua. Miaka 530. Lakini nabii akaanza kufunga na kuomba, akasema leta chumvi. Alijua kazi ya chumvi, hutoa mapooza, huharibu vitu, hukausha na kupukutisha. Wakamwekea chumvi kwenye chombo kipya, akaenda akarusha kwenye chanzo cha maji, akasema kusitoke huko tena kufa wala kupooza. Biblia inasema tangu muda ule yale maji yakapona na mtu kawa na furaha. Joshua kawa ameangusha hilo agano. Iliyokuwa limeamini Elisha, iliyokuwa limewekwa na nani? Na Joshua. Ngoja tuende kwenye neno. Nisome nani? Joshua. Twende Joshua. Haraka haraka. Paya. Joshua 6:20, alafu uruke usome 26. Alafu nitafutie Wafalme wa Kwanza 16:34. Wewe.
Yoshua 6:20. Neno la Mungu linasema, basi watu wakapiga kelele.
Basi watu wakapiga kelele.
Na makuhani wakazipiga tarumbeta.
Na makuhani wakazipiga tarumbeta.
Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana. Na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa.
Ukuta ule wa Yeriko aliyokutana nao ukaanguka kabisa.
Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautoa huo mji.
Wakautoa huo mji. Nenda 26.
26. Neno la Mungu linasema, na Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule,
Na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule
atakayeinuka na kujenga tena mji huu,
atakayeinuka na kujenga tena mji huu. Yeriko hii kuijenga kaizingira ukuta. Huu ukuta uliotusumbua siku saba. Atakayefanya hivi, ule mtu alaaniwe. Akatoa kiapo.
Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa.
Akianza kujenga msingi, afiwe na mzaliwa wake wa kwanza. Kujenga msingi tu mtoto wa kwanza. Na Israeli mtoto wa kwanza alikuwa na maana sana. Haleluya.
Tena ataisimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Imeishia.
Haleluya. Anasema atakapoinua ukuta afiwe na mtoto wake mdogo. Basi sasa. Hebu nenda soma Wafalme, soma Wafalme, angalia kilichotokea baadaye, kilichotokea.
Wafalme wa pili.
Wafalme wa pili, wa kwanza. Nimekwambia Wafalme wa kwanza, shakalili wa pili. Wafalme wa kwanza 16:34. Wewe nitafutie Wafalme wa pili sura ya pili 19:20.
16.
Wafalme wa kwanza 16:34. Wafalme wa kwanza 16:34.
Umepata?
Yes.
Okay, endelee. Endelee.
Neno la Mungu linasema katika siku zake.
Wewe tafutie wa pili, Mfalme wa Pili sura ya pili 19 20.
Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake.
Ndio. Akaijenga Yeriko. Atokea mtu mmoja baada ya hapo akakumbuka babu zetu walikuwa wanaishi kwenye mji wenye ngome. Akayamka mwenye cherehani mmoja akaijenga Yeriko. Baada ya miaka mingi akaijenga Yeriko. Alivyoanza msingi,
Akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza.
Alivyoweka msingi tu mzaliwa wake wa kwanza Abrahamu akafa.
Na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu.
Na alivyoanza kuamsha malango kule kuta akafiwa na mtoto wake mdogo. Sawa sawa na neno la Joshua miaka 530 iliyopita. Nataka nikuonyeshe kiasi gani agano linaweza likakufuata kwa muda mrefu. Halo? Sasa baada ya kufanya hivyo, amekiuka sheria nani? Kiapo cha nani cha Joshua. Amejenga kuta, mtoto amekufa, laana ikaanza, maji yakachafuka, watu wakaanza kupata taabu. Mtu mmoja alipokiuka kiapo cha Joshua, shida nchi ikaanza kupata taabu. Kama wewe mbaba unayepitia, inawezekana kuna agano liliweka wazee wako, lakini kuna mtu mmoja amelikiuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ni agano ambalo waliagana na miungu ikufanye kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye watu wakasema hapana, hii hali sio jamani, hii hali sio. Kama ulivyostuka wasema hamna, ngoja niende kuonana na nabii. Haleluya.
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 20.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha.
Neno la Mungu linasema, Watu wa mjini, yaani mji ule wa Yeriko, wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi,
angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri.
Ni msoma unavyoiona ni nzuri sana. Kuna dhahabu, kuna mkoa wenye dhahabu kama Mara, kila sehemu kuna dhahabu, ni pazuri. Alafu Mara hapa sehemu nyingi ni tambarare, si unajua eh? Tofauti na Mwanza na Bukoba, milima nini. Hapa tambarare ni pazuri. Lakini
kama Bwana wangu aonavyo,
kama nyinyi muonavyo,
lakini maji yake hayafai.
Lakini maji yake hayafai. Lakini dhahabu yake haitufai chochote. Sisi ndio maskini wa mwisho. Kuna watu wa Mara hapa?
Na nchi huzaa mapooza.
Baada ya hapo na nchi huzaa Watu wanakatana mapanga.
mapooza.
Watu ni kukeketana tu. Watu ni kuuana tu. Watu ni unafiki, ni usuda. Ndoa za mitaa, mapooza hayo. Uonevu wa wanawake, wanawake wanakatwa mikono, wanatolewa macho. Haleluya. Nchi huzaa mapooza kama Bwana uonavyo. Wale watu walisuka wasema hapana, twende kwa nabii. Kama siku moja usituke uje kwa nabii. Amen. Nabii anaweza kaona jambo kwenye maisha yako. Amen. Haleluya. Nabii Mungu amemweka aone kwa ajili yako vitu vya roho. Haleluya. Vitu vya roho. Nabii aliposikiza wale watu wanalalamika, wakaenda kushtaki kwa nabii. Nabii akasemaje?
Akasema, mleteeni chombo kipya.
Akasema, Nabii akasema niletee chombo kipya.
Mtie chumvi ndani yake.
Mtie chumvi ndani. Nabii alijua chumvi ni nini. Mtie chumvi ndani yake kwenye chombo.
Wakamletea.
Wakamletea.
Akatoka kaenda mpaka chemchemi ya maji.
Akatoka kaenda mpaka chemchemi ya maji.
Akatupa ile chumvi humo ndani.
Akatupa chumvi humo ndani.
Akasema, Bwana asema hivi.
Akasema, Bwana asema hivi.
Nimeyaponya maji haya.
Nimeyaponya maji haya.
Hakutatoka huko tena kufa.
Hakutatoka tena huko kufa.
Wala kuzaa mapooza.
Wala kuzaa mapooza.
Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena.
Maji yakapona mpaka leo tunapoongea, maji ya Yeriko ni masafi. Watu wakaanza kufanya biashara ikakubali. Watu wakaanza kusoma, watoto wanasoma wanapata akili shuleni. Watoto wanatoka shuleni wanapata ajira. Watu wakapata maarifa ya kufungua viwanda. Hizi ingawa unawaua tu popote na penye laana humo na kwenye nini. Sio kuletea maajabu. Marekani wana akili sana. Haleluya.
Marekani wana akili sana. Mpaka leo hakuna Marekani inachokifaidi kwa Israeli. Inafaidi kitu kimoja tu. Haleluya. Amen. Wewe Marekani wakikupa msaada wanatafuta madini yako. Wanatafuta kitu chako. Marekani juzi wamepitisha bilioni 20 kwa ajili ya kusupport Israel kupigana vita. Unajua hiyo? Yes. Hakuna masharti yoyote. Kwa nini Marekani wanajipendekeza kwa Israel? Nataka nikupe akili. Marekani kwa nini wanakuwa prefect of the world? Haleluya. Shida yako wewe, watu nao unatembea nao ndio hao una. Angalia Marekani walivyo technical. Kwa nini wanakuwa super power? Kwa nini wanakuwa matajiri? Kwa nini wanaendelea kuita China hata itoa Marekani kwenye namba 1? Labda itoe hii siri. Haleluya. Wanasupport Marekani. Yaani hata Israeli ikose namna gani? Marekani hata atatembea miguu mitupu kuitetea Israeli. Kwa sababu gani? Ni neno ambalo Mungu alimwambia Yakobo, atakayekubariki atakayekulaani Leo Marekani, unajua Marekani vizuri.
ndio, atalaaniwa.
Kwa hiyo nikwambie, Marekani wana akiba mpaka sasa tunapoongea, wana akiba ya fedha ya uchumi, ya bajeti ya kuendesha vita miaka 100 bila kuingia bajeti ya kawaida ya nchi. Sasa mtu kama huyo amfanyaje? Hata vita kama itaanza leo, wanaweza kupigana vita miaka 100 bila kuingia kwenye bajeti ya nchi. Ingekuwa ni sisi hapa, anza kodi, ongeza kodi ya vitu, fanya kama ya uchaguzi tu tunahangaika. Wenyewe ipo ya vita miaka 100 bila kugusa bajeti ya nchi. Siri kubwa na utajiri wanatoa wapi? Wanambariki Israeli. Maana Mungu alishasema Israeli atakayekubariki na atakayekulaani. Sasa unachokijua ni kuwalaani watumishi wa Mungu. Ndio shida yako hiyo. Na kuwasema maneno ambayo ndivyo sivyo. Mweposa baba watu wamelala msituni mpaka mke amemkimbia. Leo Mungu amemtokea amempa upako. Wewe utapigwa na miungu yenye nguvu ambayo hujui. Utaharibikiwa. Basi sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata yeye kubariki atabarikiwa. Mzee Isaka wakati anambariki Yakobo alimtamkia maneno. Haleluya. Alafu akamwambia, watoto wa ndugu zako watakuwa watumwa wako. Kwa hiyo lazima watu wote duniani tu watumwa wa Marekani. Hilo tu, pamoja na mambo mabaya wanayofanya Marekani na yaliyo kinyume na Mungu. Lakini kwa sababu wanafanya hivyo, na Mungu hawezi kubadilisha kauli yake. Sisi tunaabudu Mungu. Marekani hivi havipo vya tunamcha Mungu hivyo kwa bidii, kwa nguvu. Hamna. Watu wakishabarikiwa wanamsahau Mungu. Haleluya. Mungu anawabariki kwa sababu hilo tu. Na mimi nakwambia siku ya leo tunapoangusha maagano, baada ya maagano kwa yameanguka, tafuta connection namna gani unakutana na Mungu, ndipo utakapotokeza na kuchipuza, ndipo Msoma watasema yupo yule mama. Haleluya. Amen. Sasa unaona yule mama leo unajua kwa nini aliwekwa kwenye kamati ya fedha? Yeye hakuwa huko, kuna waliokuwepo huko kwenye halmashauri yake. Ni baada ya nini unajua? Unajua kwa nini ulifanya hivyo? Ukwaya. Maki hivyo ndivyo inavyotusumbua. Bwana Yesu sana.
Amen.
Ukristo utakuponyoka na utabaki kuwa maskini, lakini una nafasi ya kuwa bilionea, una nafasi ya kuwa tajiri kwa kufanya tendo dogo dogo dogo. Bwana Yesu.
Amen.
Nimeona kwa macho yangu. Mimi nimejaribu, nimeona matokeo. Wengine wamefanya hata kwangu, nimeona Mungu alichowafanyia, na mimi nimefanya kwa wengine, nimeona Mungu alichonifanyia. Siongei hadithi. Bwana Yesu sana.
Amen.
Siongei nini? Hadithi. Kuna mtaji ambao hiki ndicho Marekani nakuambia habari za Marekani ambayo kila mtu anajua. Bwana Yesu sana. Wewe na kitanda uliotengeneza ndani ya nusu saa, ulikuwa umefanya nini? Wewe. Yaani mtu yeyote hapa ana kisababu, ana kisababu. Yaani kuna kisababu kwa nini alipata hiki, kwa nini alipata hiki. Ulifanya nini kwa Mungu na kitanda ikaingia ndani ya nusu?
Maisha yao hiyo miungu na mizimu Omba ukiwa umeshika sadaka yako ya kutoka Endelea.
iliyoshikilia maisha yao.
Endelea kushikilia sadaka yako. Omba ukiwa umeshikilia sadaka yako.
Watajiungamisha baadaye. Watajiungamisha baadaye.
Tamka, omba. Robosheke robo santa Robosheke santa.
Maombi, maombi. Watajiungamisha baadaye. Endelea wewe. Rapa ya pa ya pa ya pa ya pa. Omba, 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 omba.
Yes, reboshekete. Pukutisha, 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 pukutisha. Pukutisha kila miungu, pukutisha kila pukutisha, reboshekete rebosanta, pukutisha.
Watenda kazi kwa
Pukutisha katika jina la Yesu, sema ikapukutika sasa. Pukutisha, pukutisha kila maagano, kila laana. Pukutika, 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 pukutika. Pukutika, pukutika kwa jina la Yesu. Pukutika, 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 pukutika. Pukutika, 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 pukutika. Kila laana pukutika, reboshekete rebosaya. Nikarabashika, pukutisha, pukutisha, pukutisha. Pukutisha kila maagano, pukutisha. Pukutika, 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 pukutika. Yesu, pukutika kwa katika jina la Yesu. Pukutisha kila maagano, pukutisha ya maneno yao, pukutisha sadaka zao, pukutisha kwa jina la Yesu. Pukutisha, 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 pukutisha. Yakapukutike sasa, yakapukutike sasa, yakapukutike kwa jina la Yesu. Haya maagano ya kipepo, haya maagano ya laana, pukutika, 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 pukutika kwa jina la Yesu. Pukutika, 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 pukutika kwa jina la Yesu. Haya maagano ya laana, hizo madhabahu zao, hiyo miungu yao, hiyo miungu yao, pukutika, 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 pukutika,
Kama chumvi inapopukutisha, pukutisha hayo maagano, pukutisha, pukutisha,
pukutika, kausha, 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 kausha na pukutika, kausha na pukutika. Haya maagano pukutika, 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 pukutisha, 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 kausha, pukutisha, pukutisha hiyo miungu, hizo sadaka, hizo madhabahu, pukutisha, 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 omba, omba, omba zaidi, omba zaidi, pukutisha, pukutisha, pukutisha hizo madhabahu za laana, pukutisha hiyo miungu yao, pukutisha hiyo maneno yao, pukutisha kila maneno ya laana waliotolea sadaka wakatamka juu yako, yakapukutika katika jina la Yesu. Kila madhabahu walizotolea sadaka juu yako, sema zikapukutike. Kila maagano ya kipepo yaliyofanyika juu yako yakapukutike sasa. Pukutisha, pukutisha, omba zaidi, pukutisha, rebesha, pukutisha, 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 pukutisha kwa jina la Yesu. Pukutisha ya maagano, pukutisha, rebesha, katereboyanda, pukutisha, pukutisha, pukutisha haya maagano ya kipepo yaliyotamkwa juu yako, haya maagano yaliyofanyika na yakatolewa sadaka, sema na yapukutisha, na yapukutisha kwa chumvi, na yapukutisha rebesha terebosaya, na pukutisha kwa jina la Yesu, na pukutisha
Pukutika, chia, pukutika, chia, kila maagano, kila maagano,
pukutika, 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 pukutika,
Vunja maagano, vunja maagano, hiyo chumvi, vunja, vunja maagano, vunja maagano, vunja maagano,
pukutisha, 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 pukutika, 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 pukutika kwa jina la Yesu. Pukutisha hayo maagano yaliyofanyika juu yako, haya maagano ya kipepo, maagano ya laana yakapukutike sasa, yakapukutike. Pukutisha, pukutika, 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 kausha, kauka, kauka, kausha, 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 kausha.
Hiyo miungu, hiyo miungu, hiyo miungu, hiyo miungu ya Freemason. Hiyo miungu, hiyo miungu, hiyo miungu ya Freemason, hiyo miungu ya kiganga, hiyo miungu ya kiganga, hiyo wache, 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 wache.
Fire.
Pukutika kwa jina la Yesu. Pukutika,
Mwache, mwache, mwache. Baba, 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 baba,
Kauka, pukutika, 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 pukutika.
Wasogeze nyuma, nyuma.
Pukutika, Mungu. Pukutika, Pukutika,
Fire, fire, fire. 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 Hiyo miongo, hiyo miongo, hiyo miongo, hiyo miongo, hiyo miongo, hiyo miongo. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Kauka, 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 kauka. Fire, fire, fire. Wale watu. Naomba mje uwanjani, naomba mje uwanjani tuombe. Hao watu wasogeze mbele. Hao watu wasogeze mbele, wasogeze mbele. Watu ingia uwanjani. Waingie.
Kauka,
Shakara mama, shakara mama, shakara mama. Hiyo miongo, hiyo miongo, ya kijita, ya kiaya, ya kichaka. Kila Freemason, kila Freemason. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu ni Bwana. Juu ya falme. Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Juu ya falme zote.
Juu ya falme zote.
Juu ya falme zote.
Juu ya falme zote.
Juu ya mamlaka yote.
Juu ya mamlaka zote.
Mbinguni na duniani.
Mbinguni na duniani.
Kila falme.
Kila falme.
Uliyoshikilia.
Ili asiolewe akae na mume wake.
Ufanya nini? Eh? Afanyeje?
Nawaambia ukweli, nawaambia ukweli, tumeungua na sababu yenu, tumeungua, tumeungua, tumeungua. Leo tunasema kweli, tumeungua.
Sema vyote, sema haraka, sema haraka. Sema haraka, sema haraka. Ehe.
Wachukua nafsi yake wakapeleka kwenye kichuguu kilichokufa, wakatuambia
Mlichukua nafsi yake. Mkapeleka wapi? Sikiliza, nataka usikilize. Usikie ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unaongea wenyewe. Sikia sasa. Walichukua nini? Mwache tu alale, mwache. Ehe.
Akachukua mimba iliyotoka, akachukua damu, walipachukua damu wakaenda kutushinikiza kwenye kichuguu kilichokufa.
Kichuguu kilichokufa. Ehe.
Mambo yake yafe, kila kitu chake kife.
Ehe.
Leo umetunguza.
Mmeungua. Kisha uanguza ni nini? Nataka usikie. Ehe. Walifanyaje? Walichukuaje nafsi yake? Wewe sema haraka. Walichukuaje nafsi yake?
Wakachukua nafsi yake, wakachukua mimba yake ilivyotoka, ila haikutoka yote imo, wakaweka kwenye kichuguu kilichokufa.
Ehe. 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 Nyie ni kina nani? Nyie ni nani? Sijawahi kuondoka. Nyie ni nani?
Mimi nilichukuliwa tu nikawekwa kwenye mwili wake.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sijakuruhusu kuondoka. Wewe ni nani? Ehe. Sema haraka, sema yote. Msumari wa moto, msumari wa moto, msumari wa moto, msumari wa moto. Yeah! Sema haraka. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nyie mliweka maagano gani? Mliweka agano gani? Kuku, walichukua kuku. Mike, Mike. Walichukua kuku na dhahabu. Wakachukua damu yake.
Kwenye kichuguu kilichokufa, mambo yake yafe, ndio maana
Ehe. Walichukua damu yake ya hedhi wakachanganya na kwenye kichuguu kilichokufa. Wakasema kama kichuguu kilichokufa na mambo yake. Ehe. Walifanya nini hivyo? Walifanya nini? Walifanya nini?
Karibu, maana hata mume wangu aliondoka, sio yeye.
Ehe. Sasa Wanasema mambo yameharibika na maana ndoa.
Bye bye.
Nyie ni kina nani?
Ndio maana
Mwili wako unakuwa
unakuwa baridi, unakuwa baridi, wakati mwingine unakuwa na joto.
Nani wanasababisha joto na baridi?
Mwisho umetuweza, ila nani kutushinda kwa maombi.
Kwa maombi mmeshindana. Kilichowaweza leo ni nini?
Tunakaa pembeni.
Kilichowaweza leo ni nini?
Moto huo, moto huo,
Moto
moto huo.
Thank you Lord. Shangilieni Bwana kwa makofi. Haleluya. Hizo ni roho ambazo waliagana nazo, walichukua sadaka. Haleluya. Na damu yake wakachanganya na damu yake na damu ya kuku wakachanganya, wakaweka kwenye kichuguu kilichokufa kama madhabahu. Tangu hapo ndoa yake ikafa, uchumi wake ukafa, ndivyo alivyo. Anasema yeye hapo, ukimuuliza swali, anasema maisha magumu. Haleluya. Yeye hajui, atasema maisha magumu. Bwana asifiwe sana. Lakini ufunuo huu unatanzua siri zilizojificha. Ufunuo unafanya mambo ambayo maombi ya kawaida yanaweza sifike. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Usikae mbali unaposikia funuo, zinafanya mambo ambayo maombi ya kawaida yanaweza sifike. Na yote yule aliyepita kwenye chumvi, kuna vitu vimeondoka hata bila wewe kujua. Kuna vitu vimechomoka. Imani umepita pale, umekanyaga. Haleluya. Kuna vitu vingine vinatoka vinaonekana. Kama wengine hapa walikuwa natoa nyama kabisa inaonekana, lakini kwa watu vingi havionekani, vinatoka kama hewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya.